Dada, kubali nikuoe.
We kicha.
Tena unisikie mzuri sasa. Mimi sasa zingine franka. Ile. Ni chane chane basi, ni chane chane. Eh.
Hapa pesa utanipa. Hapa ndani tuko watu wanne.
Hata tukue sita.
Hii 5,000 haitafanya chochote.
Furahi sana shangazi kwa kuja. Karibu.
Asante sana watoto wa kaka yangu, na mimi nafurahi sana kuwaona. Siku nyingi tulikuwa hatuona.
Shangazi, baba ameshakuja.
Ah, karibu kakansi.
Ya, Aisha, karibu sana, karibu sana.
Karibu, karibu. Karibu kaka yangu, karibu.
Umeshafika?
Hela haitaenea kwa matumizi hapa ndani. Baba, niongezee pesa.
Mimi sina franka, mimi sina franka kabisa.
Utaongeza baba yangu.
Ewa ni chane wewe kamata tu, wewe kamata hiyo franka uende msoko uone kama utakosa hiyo utaemea.
Niongezee pesa mimi. Haya baba, sawa, wewe unataka kwenda, wewe nenda.
Eh, sikia mimi sili.
Lakini ujue hapa ndani huli. Eh.
Ah, nishafika, karibu.
Dadangu, karibu sana kiti kaa.
Asante. Karibu na wewe.
Habari ndugu yangu. Ah, Jesus. Ni furaha iliyoje sasa kabisa.
Ah, kaka Ansi.
Dada mie.
Za miaka.
Ah, safi kabisa tunashukuru Mungu.
Za hapa.
Ah, tupo kabisa.
Chris, naendeleaje?
Ndiyo. Niko sawa shangazi.
Uko salama?
Ndiyo, tunashukuru Mungu.
Eh, wazima?
Wazima kabisa.
Subiri shangazi, subiri, subiri. Ah,
Ikaa, hebu kaa kwanza.
Tulia baba.
Subiri shangazi, subiri. Wewe kaa tu.
Pole, tulia dada, tulia.
Hakuna shida. Shangazi, hebu ikaa kwanza.
Jaribu, hebu tukae kwanza, hebu tukae. Hii ndio kawaida yetu sasa, tumekaa tunazoea.
Ikaa tu shangazi.
Ndio hali uhalisia wa wetu ambao tunaishi. Karibu. Wala usio na hofu kabisa. Pole kama ana kuogopa. Na hapa ndo kawaida kwangu mimi kama baba, tumeshazoea hali. Na hii ndio ilisababisha tukuite hapa dadangu, tujaribu kuangalia jinsi tunaweza tukamsaidia mwanangu.
Na kingine shangazi, kuna njia yoyote ile ambayo unaweza kutusaidia, kwa sababu dada Oliver anapitia hali mbaya sana, na hii imetokea mara kwa mara na imemstopisha hata yasiyo ya kwenda shuleni, kwa sababu pengine anaweza kuwa yuko shuleni, hii hali inamtokea hivi na hatoki hata humu ndani, muda wote anabakia humu ndani, kwa sababu tunahofia hata akienda dukani anaweza kabadilika na akawa joka.
Nataka basi kama unataka upate zingine franka. Sina zingine franka, nimesema ndio hizo za mwanzo na mwisho basi.
Kwa taarifa yako hapa ndani huli leo, nenda. Ala, una hata aibu wanaume mzima.
Mungu mnafanya nini hapa?
Labda tungejaribu kwanza kuulizia kwao na mama yake, pengine wanaweza wakajua ili tatizo penye limetokea.
Na ndio maana nimekuita hapa nyumbani dadangu, kuangalia vipi tunaweza tukalisolve hili tatizo, kwa sababu sasa limekuwa tatizo kubwa sana tofauti na hapo awali. Tulikaa chini mimi na wanangu tukaangalia, sasa pekee yangu siwezi, na sina mtu mwingine ambaye naweza nikamshirikisha isipokuwa wewe dadangu. Unafata nini hapa nyumbani kwangu?
Sijafata wewe, nafata huyu.
Ongea na kusikiliza.
Binti, kubali nikuoe.
Kumbe wewe ni mshenzi, ondoka nje sasa hivi. Kumbe wewe ni chizi, ondoka nje.
Chris, Naomba uondoe takataka hapa kabla sijamaliza hivi.
Wewe, yaani unaingia tu ndani kwa watu bila hata ruksa. Umeitwa, umetoka nje, toka shenzi kabisa. Toka nje, shenzi kabisa. Takataka wewe. Yaani tena shangazi huyu hajaitwa. Ndio tabia yake huku mjini. Sema amenikuta niko kwenye mudi mbaya sana kabisa. Ningefanya kitu kibaya hapa.
Muingie ndani.
Ala.
Asante kwa chakula.
Ya kawaida dadangu, jisikie huru hapa nyumbani kwako.
Baba, mimi naondoka kununua sukari.
Ya binti yangu Oliver, huu ni muda mzuri wa kupumzika. Kwa hiyo usijali hata kakako tena kitu chochote. Nenda chumbani kwako kapumzike.
Yaani unaamua kutunyang'anya chakula kweli? Hivi una akili?
Msikize mzuri. Nitatoa nguvu na kutafuta mwingine.
Hiyo sio sawa bwana.
Eh?
Utatoa wapi nguvu?
Ah, mimi.
Yaani njoo tunyang'anye chakula tunachangia sote kwa pamoja lakini. Yaani mtoto kwa unachangia na watoto lakini mimi kujibasha haya hivyo lakini.
Nitapata nguvu na kutafuta mwingine hapa.
Bofu.
Pumzike, kakako yuko hapa, atakwenda kuileta.
Sawa shangazi.
Yaani mimi nimechoka na
Pole pole kumoto mama.
yaani nimechoka, nimekuchoka. Yaani ni hivyo basi tu.
Sio sawa hapana.
Wewe. Unasema nini wewe?